Yes, zikiwa zimesalia takribani siku mbili na masaa kadhaa, tunazungumzia masaa takribani 53 kuelekea fainali ya Azam Sports Federation Cup, Namungo FC wakiwa wanawalika wekundu wa Msimbazi, mabingwa wa nchi ligi kuu Tanzania bara, msimu wa tatu mtawalia, msimu 2019 2020. Ni mtanange ambao utapigwa kunako dimba la Nelson Mandela kule Sumbawanga siku ya Jumapili, tunaongelea ni Agosti 2. Na kuelekea mtanange huu tayari Namungo wao wako Sumbawanga na wekundu wa Msimbazi wao walikuwa wamekita kambi yao pale jijini Mbeya, lakini mchana wa leo wanaanza safari ya kuelekea Sumbawanga kwa ajili ya kufanya maandalizi ya mwisho kuelekea mchezo huo wa fainali. Simba wanahitaji kutoa ubingwa huu ili waweze kufikisha makombe mawili msimu huu, kama ambavyo ilikuwa dhamira yao ya kuchukua kila kikombe, ukiondoa kombe la CAF Champions League ambao waliondolewa katika hatua za mwanzo, na ni nafasi kwao ya kwenda kutoa kombe la pili msimu huu wakiwa na mwalimu Sven van der Broek, huku Namungo wao chini ya TL Hitimana wakiwa wanahitaji ubingwa wao wa kwanza wakiwa msimu wa kwanza ligi kuu Tanzania bara. Ni jambo la kusubiri kuona nini ambacho kitatokea. Hapa tunaungana moja kwa moja na Patrick Loimamu, meneja wa klabu ya Simba, ambaye anatueleza kile ambacho amekifanya Mbeya na kile ambacho anakitarajia kwenda kukifanya Sumbawanga.
Sisi tunaondoka mchana huu sasa hivi, tunatoka mazoezini. Kwa hiyo mchana huu tunaondoka kwenda Sumbawanga. Mazoezi yanaendelea kama kawaida. Mwalimu sasa hawezi kuzungumza wakati sio session ya mwisho ya mazoezi. Kwa bado tuna mazoezi ya Sumbawanga zaidi ya leo, kesho, kesho kutwa. Kwa bado hatujafika final kusema kwamba tumefika kwenye mazoezi ya mwisho kuelekea mchezo wetu. Kwa bado kwamba kusema mazungumzo anazungumziaje, sio msingi ni kwamba wachezaji wote wako fit, hakuna mgonjwa, hakuna nini. Kwa hiyo tunaendelea na maandalizi. Tunaenda Sumbawanga, tutafanya session nyingine kama tatu hivi, mwisho wa siku tutakuwa tuna uwezo wa kuzungumza hali ya wachezaji mpaka siku yenyewe itakapofika.
Na mhakika huyo ni Patrick Loimamu, meneja wa klabu ya Simba, meneja wa mabingwa wa nchi, meneja wa mabingwa VPL msimu 2019 2020. Na tutazame stori nyingine ambayo inaendelea. Ligi imemalizika na taarifa mbalimbali ambazo zinaendelea kuvuma hivi sasa ni taarifa za usajili. Ni wazi Young Africans bado sakata lao na Bernard Morrison liko kutikavu, hajaeleweka kipi ni kipi, lakini pia tunakumbuka kuwa nahodha wa klabu hiyo Papi Kabamba Tshishimbi, ambaye naye tuliwahi kueleza kuwa amesaini miaka miwili ya kuendelea kusalia kunako mitaa ya Twiga na Jangwani, bado sakata lake la kusaini au la kuanguka wino kunako mitaa hiyo limeingia giza zito baada ya yeye kutosaini mpaka sasa hivi akiwa amewekewa mezani milioni 70 kwa ajili ya kusaini kandarasi ya kuendelea kuitumikia klabu hiyo kwa miaka miwili. Tshishimbi yeye mpaka sasa kinachozungumzwa ni kwamba walikubaliana apokee milioni 70, lakini pia mshahara wake ukiwa unatajwa kuwa dola 5,000 kwa mwezi, lakini yeye akaja na hoja ya kuhitaji apewe gari, jambo ambalo Yanga wameona kama ni uswahili anawaletea, na mpaka sasa yeye hajasaini. Kinachosubiriwa, katibu mkuu wa Young Africans ameweza kuzungumza kuwa kama Tshishimbi hatakuwa amesaini ndani ya wiki mbili, ambapo amesaliwa takriban siku 5, na maana Jumatano ya wiki ijayo kama atakuwa hajasaini basi Young Africans hawatakuwa na nafasi ya kuendelea kumbembeleza Papi Kabamba Tshishimbi katika kuanguka wino. Hizo ni taarifa za Papi, tusubiri kuona nini ambacho kitatokea kuna usajili ndani ya klabu ya Yanga. Azam FC, matajiri wa jiji la Dar es Salaam, wao pia msimu umemalizika na tayari management imeshapokea ripoti ya mwalimu Arestica Cioaba, na tayari anahitaji wachezaji 6, 4 kutoka nyumbani na wawili kutoka nje ya mipaka ya Tanzania. Na mtendaji mkuu wa klabu hiyo ameweza kuthibitisha hilo na kusema kuwa wako mbioni sasa kutafuta wachezaji hao 6 ambao wanahitajika na benchi la ufundi kwa ajili ya maandalizi ya msimu 2020 2021. Hayo ndio ambayo ameweza kujiri, lakini yapo mengi ambayo pia yanaendelea kutukia. Unachotakiwa kukifanya wewe ni kusubscribe, kubonyeza alama ya kengele ili taarifa zote ambazo tunaziweka huku uweze kuzipata kwa wakati. Lakini pia usisahau kutembelea mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter ili uweze kupata update zote na matukio mbalimbali ambayo yanaendelea. Bona TV tuko sambamba na wewe na tunaenda kukuletea finali ya Azam Sports Federation Cup kutoka Sumbawanga. Tutakuwepo kuhakikisha kuwa kila kitu kinakufikia mubashara kabisa kunako mtanange huo wa finali. Mimi ni Master Plan John Richard Marwa. Tukutane saa mwingine. Bye bye.